Ukomo wa Murtaza Mangungu umefika. Kwa hiyo kama ukomo umefika, ni lazima aachie ofisi ama atupishe ili tuendelee na mchakato mwingine.
Yes, bana, mambo vipi mwana michezo, karibu tuzungumze michezo. Mimi naitwa Mtani Joktan ama Fast Reporter, unanipata hivyo katika mitandao ya kijamii, lakini hii ni Beca Onlinetv, unaipata hivyo pia katika mitandao ya kijamii. Niko na MAKOA Hamisi hapa, mchambuzi wa mpira wa miguu, na kubwa kabisa ambayo tunataka kuzungumza hapa ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Simba. Leo ni tarehe 22 ya mwezi wa kwanza, miaka 4 nyuma, ni tarehe ambayo Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa wanachama wa klabu ya Simba, aliweza kuingia madarakani, lakini mpaka sasa hivi imefika tarehe 22 bado hakuna uchaguzi ambao umefanyika na Murtaza Mangungu anaendelea kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Bwana MAKOA Hamisi, kwa mambo
Niko sawa sawa, niko vizuri, nashukuru Mungu.
Mambo yako fresh?
Mambo fresh kabisa, sijui wewe.
Niko poa.
Sawa.
Bana, leo tulipaswa kushuhudia mwenyekiti Murtaza Mangungu anaweza kupewa majukumu mapya kama angechaguliwa ama inatokea rotation kwa maana anaingia mwenyekiti mwingine kwa upande wa klabu ya Simba, kwa sababu leo ndio siku ambayo Murtaza Mangungu anaweza kumaliza muda wake wa kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba.
Yeah, of course, inaweza kuwa leo anakwenda kumaliza muda wake, lakini Simba Sports Club ni kama kuna ukimya, sio? Wakati huo tukumbuke Simba Sports Club ni klabu ya mpira na ni taasisi kubwa inaendesha mambo yake kwa uweledi na kwa mujibu wa kanuni na sheria za katiba yao. Mangungu ye mwenyewe nadhani anafahamu labda leo ni siku yake ya mwisho pengine kuwepo ofisini kwa mujibu wa kalenda ama tarehe kama inavyotaka, lakini uwepo wa ukimya kwa klabu ya Simba nadhani labda ni kutokana na taratibu zao ambazo wamejiwekea wao. Nadhani hata wao wanatambua kwamba ukomo wa Murtaza Mangungu umefika. Kwa hiyo kama ukomo umefika, ni lazima aachie ofisi ama atupishe ili tuendelee na mchakato mwingine. Sasa kama anagombea tena apite tena ili awe yeye, kama agombei tena atupishe, tuendelee na uongozi mwingine au mwenyekiti mwingine. Kwa hiyo ukimya wao of course unaweza kuwa na maswali mengi kwa mashabiki na wanachama wa Simba Sports na hata wadau wa mpira kwa ujumla, lakini maswali yao yanaweza kuwa yana majibu labda mawili. Aidha hawajaamua kuinterrupt masuala ya Simba Sports Club na matokeo yake ambayo yameendelea kupatikana. Ikumbukwe kwa sasa faraja kubwa ya wana Simba Sports Club ni kuona Simba inarejea katika makali yake. Unajua focus ya hivi vilabu viwili, timu ikuwa inafanya vizuri sana, yani kila kitu kinaweza kwenda kwa wakati, lakini kama timu inafanya vibaya sana, tunaweza kusema ile focus kwa watu inaweza kuwa imeondoka. Kwa sasa hivi mashabiki wa Simba Sports Club kiukweli wanawaza sajili tu, wanawaza matokeo tu, wanatamani furaha tu, na timu imeondoka. Imeondoka jana, imekwenda Tunisia kwa ajili ya kucheza mchezo wao wa mechi ya kimataifa ya klabu bingwa dhidi ya Esperance de Tunis. Nadhani yaweza kuwa ni sababu, kwa sababu unafuatilia na kuangalia vikao vya Simba vinavyokwenda. Kuna wakati vinaanza vizuri, vinamalizika vibaya. Unasikia mara mwenyekiti hajatutendea haki, mara vimeenda vimerudi, huu sio mkutano, ni genge la wauni, huu sio mkutano, ni kikundi cha wauni, huu sio mkutano, ulikuwa ni usela mwingi. Kwa hiyo nadhani sasa hivi wanaandaa vitu vyao kwa tahadhari kubwa sana, sio? Na wakati akiwa anaendelea, nafikiri wanatoa pia nafasi kwa klabu yao kuweza kucheza mchezo wao wa klabu bingwa, alafu watakuja kututangazia kuhusu mkutano. Unajua sasa hivi wana target yao ni moja tu. Klabu ikipata matokeo aidha ya kushinda itakuwa beta zaidi au ya sare kule Tunisia, basi huenda sasa wakaja kututangazia tarehe na mkutano wa uchaguzi na taratibu zake, wakati mchezo huu wa Tunisia umekwisha fanyika. Alafu sasa nafikiri baada ya tutajua kinachoendelea.
Pengine huu ugumu ambao wanaupata kwa sasa ni kutokana labda na matokeo mabaya ambao wanayapata klabu ya Simba, na pengine wanawaza kwamba huenda wakitangaza kwa sasa inaweza ikawa vigumu kwa wao kuweza kugombania na kuweza kurejea madarakani. Wanasubiri labda timu iweze kufanya vizuri ndio warejee madarakani. Hilo unaliona pia?
Kwanza Simba wana mambo mawili mpaka matatu. Jambo la kwanza nafikiri wanakuwa na kumbukumbu mbaya ya matokeo ambayo wanapitia ama mapito wanayoyapitia sasa hivi. Mashabiki wa Simba hawana furaha. Mashabiki hawana furaha, wakiwa hawana furaha, automatically hata nyinyi viongozi mnakuwa mnavuruga. Mambo yenu yanaweza kuwa yasiende vile ambavyo mnahitaji, kwa sababu yani unarudi vipi we mwenye sei kuzungumza lolote kwa shabiki ambaye ndio bosi wako, wakati shabiki yako bosi wako hana furaha? Kwa hiyo kuna namna lazima umuandae na shabiki yako bosi wako, ili naye awe katika kile ambacho we unakidhania, ili hata ukimuita itike, ukimuhitaji aje na utachosema akusikie. Jambo la pili, pengine wanaweza kuwa wanahofia kwa sababu kilichotokea mkutano uliomalizika tu, wote tulikiona, wote tunakijua, ni mashahidi. Jumlisha na matokeo mabaya ambao wanayapata kwenye ligi, Mapinduzi na hata michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, ni kama wanaenda, wengi wanaamini wanaenda kuendelea walipoishia, kupigwa tu au kupoteza tu. Sasa hii ukiwaita waje kwenye kikao cha uchaguzi, kuna mawili, kama mambo yatakuwa hayaendi sawa, unaweza ukashuhudia hata mnyukano mle kwenye ukumbi. Kwa hiyo pia hilo nadhani na wenyewe wanaliona kwamba hizi vurugu ambazo zinaweza kuepukika kwa sasa, hebu waachane nazo, sababu watu wataingia na kumbukumbu ya kikao kilichopita, wataingia na mwendelezo wa matokeo mabovu kwa klabu ya Simba. Kwa hiyo hilo nalo wamehofia. Lakini tatu, nafikiri sasa majibu ya haya ambayo yamefanya Beca Onlinetv mje, tutayashuhudia mara baada ya mchezo huu. Nafikiri majibu yake, majibu ya maswali yako, majibu ya maswali yenu, maswali ya wengi, nadhani ni mchezo huu dhidi ya Esperance kupita. Ukipita tu kama Simba watapata matokeo mazuri, watapata matokeo mabaya, lakini nafikiri wanaombea zaidi viongozi matokeo mazuri ili warudi katika ule umoja wao. Sasa hata kama unawaita watu, jamani, tarehe fulani itakuwa siku fulani, kumbi fulani, tutakuwa tuna mkutano wetu, mkutano ambao utawajumuisha wanachama kwa ajili ya kuchagua viongozi wetu ikiwemo mwenyekiti. Watu wanaweza wakakuitikia wakaja kwa utulivu, kujumlisha na sajili hizi ambazo wanaziona, basi huenda wakawa wana imani wakawawekea trust.
Kwa alichokifanya mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu kwa miaka 4 pale Simba Sports Club, ikitokea anagombea tena, unamuona anaweza akapata nafasi ya kuwa mwenyekiti tena?
Kama uchaguzi utakwenda kwa haki, yani kwamba kama uchaguzi utakuwa ni wa haki, ukafata kanuni, sheria kwa mujibu wa katiba yao, kusiwe kuna makando kando, mimi nataka tena mitano tena niendelee tena, alafu mkaacha wapiga kura kwa idadi ama akidi iliyotimia, simuoni Mangungu akiibuka mshindi au kuendelea kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba kama uchaguzi hautokuwa na makando kando, ukaenda kwa haki kwa mujibu wa kanuni na sheria za katiba ya Simba Sports Club na taratibu zilizowekwa za uchaguzi huo, ikiwemo wasimamizi. Hakuna uchaguzi ambao unakosa wasimamizi na waangalizi wa uchaguzi huo, sababu Simba ni taasisi kubwa, ni klabu ya wanachama, inabeba maisha ya watu na watu hufurahi na hata ulia kwa ajili ya hii timu kama ilivyo kwa wenzao Yanga. Kwa hiyo kama uchaguzi utakuwa wa haki, simuoni Mangungu akitetea nafasi yake au akipita tena.
Unadhani kipi ambacho kimemponza hasa? That's why pia anaweza akakosa hiyo nafasi kwa mara nyingine.
Kwanza ni kuwa karibu na wanachama wenyewe. Nadhani hata hapa katikati unaona kabisa hakuna ukaribu mzuri ama mawasiliano mazuri kati ya Mangungu ambaye ni mwenyekiti na wanachama wake. Kuna wakati kuona wanachama wakilala lock up, wakishinda Central ni vitu vya kawaida. Kuambiwa mambo kadha wa kadha labda pengine ambayo yanaweza kuwafanya warudi nyuma wasiongee ukweli pale ambapo wanaamini wanatakiwa kusema ukweli ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo ule ukaribu, ile bond kati ya wanachama wa Simba Sports Club ambao kiuhalisia bosi wao ni Mangungu na wanachama wenyewe ambao kiuhalisia mwenyekiti wao ni Mangungu, sioni bond ya Mangungu na wanachama wake. Kwa hiyo kukosekana kwa bondi hiyo nayo ni moja kati ya sababu kubwa sana ya vitu ambavyo vitaweza kumwangusha Mangungu mwenyewe. Hatusemi akubaliki 100%.
Wapo ambao wanamu appreciate Mangungu, wanaamini katika position yake na wanauona na kuthamini ubora wake, wapo, lakini wengi wao ama wengi wa wanachama wengi, hata tukipita tukifanya research tunaona kwamba hakuna bondi nzuri kati ya wanachama wa Simba Sports Club na mwenyekiti wao Murtaza Mangungu.
Wanachama wanasema kwamba wanatamani kuona usajili mpya wa viongozi ukiweza kufanyika kama ambavyo usajili mpya wa wachezaji unaweza kufanyika. Pengine wewe binafsi unatamani kuona usajili mpya wa viongozi ukiweza kufanyika Simba?
Kama waliweza kukaa na kutamani kufanya reshuffle ya kikosi chao, basi pia nadhani mashabiki wengi hata na mimi natamani kuona wakifanya reshuffle ya management yao, uongozi, hasa wale ambao wanapigiwa kura na wanachama. Ni vyema sasa ukafika wakati tukaacha wanachama waamue wanavyotaka katika klabu yao. Ni vyema ukafika wakati tukaacha wanachama wachague wanaowataka, na ni vyema sasa demokrasia ndani ya club ikafata mkondo wake, ukaheshimu wanachama walichokiamua na kukitaka ama kukichagua. Kwa hiyo mimi ni mmoja, lakini nadhani wengi wao pia wanatamani kuona reshuffle ya kikosi kazi cha uongozi wa Simba Sports Club, hasa kwa wale ambao wanachaguliwa na wanachama ambao ndio mabosi wao.